Mheshimiwa Jonas William Mbunda atafuatiwa na Mheshimiwa Lucy Edward Mwakyembe. Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika bajeti ya nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na kunipa nafasi ya kuchangia leo katika bajeti ya nishati. Lakini pia kabla sijasema chochote niseme kwamba naunga mkono hoja kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyojitahidi kusimamia katika sekta hii ya nishati na kutoa fedha nyingi na kujenga miradi mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kuzalisha umeme na shughuli zingine zinazohusiana na nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitaanza na upande wa kuangalia majukumu ya Wizara ya Nishati hasa TANESCO. Jukumu la TANESCO ni kuhakikisha kwamba wanazalisha umeme, wanasafirisha na wanasambaza. Naomba katika maeneo haya nianze na kumshukuru Mheshimiwa Deo Ndejembi pamoja na naibu waziri wake Salome Makamba, lakini pia niwashukuru makatibu wakuu Injinia Mramba na Dr. Matarajio pamoja na wasaidizi wao wote ma CEOs kwenye sekta mbalimbali kwa jinsi wanavyojitahidi kufanya kazi vizuri na kusimamia kuhakikisha kwamba Watanzania tunapata umeme wa uhakika. Sasa ukiangalia katika majukumu ya TANESCO, jukumu la uzalishaji, tunaona kabisa sasa hivi kwenye uzalishaji kulingana na taarifa ya Mheshimiwa Waziri tumefikia megawati 4522. Lakini ukienda kwenye matumizi tumefikia megawati 2199. Ukiangalia kwa ujumla unaona kabisa kwamba kuna ziada ya umeme ambao tunaona upo kulingana na vyanzo vyetu vya uzalishaji. Lakini ukiingia kwa undani zaidi ukafanya uchambuzi unaona kabisa kwamba ziada hiyo imetokana na kutokuwa na uwezo mkubwa wa kusafirisha umeme na kugawa kwa wananchi. Kwa hiyo katika eneo hili la uzalishaji na matumizi, mimi naomba nishauri wizara, nishauri serikali iendelee kuongeza nguvu, kuongeza jitihada za kusafirisha umeme na kugawa katika maeneo mbalimbali kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye upande wa uzalishaji kulingana na taarifa ya waziri ukurasa 13 umeonyesha vyanzo mbalimbali vinavyotusaidia sisi kuzalisha umeme. Ukiangalia chanzo cha maji tunazalisha asilimia 60, gesi asilia asilimia 31.28, mafuta asilimia 1.28, tungamotaka asilimia 3.31, upepo asilimia 0.08, jua asilimia 1.70, makaa ya mawe asilimia 1.95. Lakini joto ardhi hatujazalisha chochote. Ukiangalia kwa undani kuna umuhimu mkubwa wa serikali kuona jitihada, kufanya jitihada ya kuhakikisha kwamba tunazalisha umeme kupitia gesi asilia, kuongeza jitihada, lakini kupitia upepo, jua, makaa ya mawe na joto ardhi. Nasema hivi kwa sababu ni vitu ambavyo tunavyo na tumepata neema hizi katika nchi yetu. Mara ya mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri anakumbuka tulienda kwa ndugu zangu watani zangu Kishapu. Mimi nilifika pale niliona sisi tumezoea kulima mahindi, tunasema mashamba ya mahindi na mashamba ya kahawa. Lakini tulipoenda Kishapu tuliambiwa kuna mashamba ya sola. Zimesambazwa sola na zimewekwa kabisa, kuna mashamba matatu, shamba la kwanza, shamba la pili na shamba la tatu. Kwa hiyo niombe serikali iendelee kuongeza nguvu na jitihada ya kuzalisha umeme kupitia hivi vyanzo mbalimbali.
Na pale Kishapu, kwa sababu tuliona mpango wao ni kuhakikisha kwamba wanazalisha tani megawati 150. Megawati 50 zimezalishwa, zimeingizwa kwenye gridi ya taifa, lakini tuiombe serikali ikaendelee kuzalisha megawati 100 ambazo zipo kwenye mpango. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya msingi hapa ni tutumie vyanzo vilivyopo katika maeneo yetu ambavyo tukianza kuzalisha umeme vitatupa umeme wa kutosha na tutaendelea kuwa na umeme wa uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hoja ya mafuta wenzangu wengi wameongea. Kwanza kuna changamoto ya upandaji wa bei, lakini tuiombe serikali kwa sababu janga hili ni janga la kidunia, sisi tupeleke nguvu kwenye kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa mafuta. Lakini wakati mwingine changamoto hii tunaweza tukaiona kama ni changamoto, lakini upande wa pili tunaweza tukaitumia kama fursa ya kuona kwamba sasa ni wakati sahihi wa kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti wa kuvuna mafuta ya kwetu, lakini tunaongeza nguvu ya kuendelea kugawa gesi CNG na kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba tunapata umeme wa kutosha kupitia katika maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii imeunda kampuni tanzu nyingi, nikipiga hesabu zinafika karibu 10 na masio nafikiri wapo, lakini niwapongeze kampuni tanzu zinafanya vizuri. Nimwombe waziri, niombe serikali kwa kushirikiana na msajili wa hazina waendelee kusimamia kuhakikisha kwamba makampuni haya yanafanya kazi vizuri ambayo inaleta tija kwa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niingie sasa kwa wananchi wa jimbo langu la Mbinga mjini. Waliniagiza kwamba ukipata nafasi ya kuongea kwenye Wizara ya Nishati kuna mambo ya msingi ya kusema. Jambo la kwanza, katika jimbo la Mbinga mjini linapokea umeme kutoka Songea. Umeme unasafirishwa kutoka Songea mpaka Mbinga hadi Nyasa. Kwa umbali ule, wananchi wale wameniambia mpango wa serikali ambao ulikuwepo wa kujenga kituo cha kupoza umeme pale Mbinga, niombe serikali iweke kipaumbele ihakikishe kwamba kituo kile kinajengwa. Lakini pia katika hali ya sasa hivi kuna mazingira katika kwa umeme kwa mji wa Mbinga mjini. Kwa hiyo niombe serikali kupitia kampuni yetu ya TANESCO iweke uimarishaji wa miundombinu na kuhakikisha kwamba wananchi wale wanapata umeme kwa wakati wote. Lakini la mwisho niseme kwamba tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa kinara na mwanzilishi wa nishati safi. Nimeona maeneo mbalimbali wenzetu wameanza kufurahia hiyo fursa. Kuna shule za sekondari, kuna maeneo ya taasisi mbalimbali. Niwaombe, sisi Mbinga tunazalisha makaa ya mawe, tuna uhakika wa kupata mkaa unaotokana na makaa ya mawe. Kwa hiyo niombe serikali kupitia REA mwanze kupeleka umeme, kupeleka nishati mbadala katika shule ya sekondari ya Makita, lakini pia kuna vituo vyetu vya magereza ya Mkwaya na gereza la pale Mbinga mjini. Mheshimiwa Spika, kwa haya machache ambayo nimeongea, naomba niunge mkono hoja na niendelee kuwapongeza sana wenzetu wa Wizara ya Nishati.
Asante sana Mheshimiwa mbunge.